Wetu wa Kwale Niki Gitonga. Niki, tunafahamu kwamba kunradhi, tunafahamu kwamba wakazi wa Kinondo wanajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mdogo kufuatia kesi ambayo ilifuta uchaguzi wa diwani au MCA wa eneo hilo, lakini kufuatia tangazo la hapa Nairobi asubuhi ya leo kwamba makamishna watatu wamejiondoa, hali hiyo imepokelewaje na wakazi, lakini pia wadau ambao wanashiriki katika uchaguzi huo?
Asante sana Salim Swaleh na kupata moja kwa moja kutoka eneo ama wakilishi wadi ya Kinondo, eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, ambapo eneo ambalo sasa niko ni katika eneo la Mwabungo, katika eneo la kibiashara, na ambapo tayari wakazi washapata taarifa kwamba makamishna watatu wa IEBC wameweza kujiuzulu. Nataka kupata maoni yao kuhusiana na uko kujiuzulu, na je, ni athari gani ambazo zitakuwa kutokana na huo uchaguzi mdogo ambao utatokea siku mbili zijazo. Pengine kwa kifupi niweze kupata tu maoni kutoka kwa wakazi, umezipokeaje taarifa za kujiuzulu kwa makamishna wa IEBC, na pengine unaona ni athari gani zitaathiri uchaguzi wenu mdogo?
Kweli kwa sasa hivi sisi wananchi wa Kinondo tumestuka sana kusikia makamishna wamejiuzulu, kwa sababu kidonda hicho hicho cha IEBC ndio kidonda mpaka leo bado kinatuuma, na kwa hiyo tuna wasiwasi zaidi kutokana na hao makamishna waliojiuzulu. Not only ilikuwa tumetuma barua hapa, kuna some candidates ma PO na wengine ambao tulikuwa tumewakataa, lakini bado pia barua inasema kwamba ni mpaka wa Messi tena ndio tena wakuwe replaced, na wakati watu wakuwa wa kufanya replacement wako. Not only yule RO ambaye tumeletewa ni yule yule ambaye tayari alikuwa amemess last time, Yusuf, ambaye this time round pia alikuwa hatuna imani na kwa hiyo hapo nataka watu wa IEBC waturekebishie kabla ya uchaguzi. Yeah.
Kwa hivyo mko na hofu fulani?
Nilikuwa na hofu juu ya ule uchaguzi ambao unakuja kutokana na hiyo system ambayo wamepanga IEBC. Wale makamishina waliojiuzulu na wale waliotuletea sasa hivi ni wale ambao tulikuwa nao kabla, na wale ambao tumewakataa wamesema ati mpaka wa mesi tena. Sasa mtu wa mesi alafu tena sitabidi kuitisha tena uchaguzi mwingine, hiyo fund itatoka wapi?
Sasa pengine na una matarajio gani kwamba vile mnaenda katika uchaguzi mdogo wa Kinondo, mnatarajia nini?
Yeah, sisi tunatarajia at least kiongozi ambaye tutamchagua awezi kutuletea changes ndani ya Kinondo, kwa sababu tuna matatizo ya makazi, ajira kwa vijana ambayo sasa hivi kwa kweli namba kubwa vijana hawana makazi. Fauka ya kwamba sisi hapa tuko na kiwanda kikubwa hapa cha madini ndani ya Kinondo, lakini wakazi wa hapa kwa kweli hawafaidiki na lolote juu ya kiwanda hiki cha Base Titanium. Yeah. Yes, nyingine ni mambo ya hizi land issues ya to issue na title deeds. Yeah.
Asante. Tupate mama mwingine kifupi tu, tueleze kifupi dukuduku zako ni gani? Makamishna wamejiuzulu, je, umezipokeaje hizo taarifa?
Kwanza nimefurahi sana wao kujiuzulu kwa sababu mimi sina imani na IEBC kabisa. IEBC kwetu RO ameregeshwa yule yule, na sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi tena kwa mara ya pili kwa matatizo ya RO. RO alijua candidate amefail, akampeleka Nairobi akamfanya gazetted. Alafu sasa hivi RO huyo huyo ndio tena anasimamia tena uchaguzi wetu Kinondo. Alafu kitu chengine, sisi tulipeleka majina, kuna candidate ambao wana relate na candidate POs ambao wana relate na candidates, tukapeleka majina kuwa hao ma candidates tisa I mean hao ma RO 9 watolewe, ma PO 9 watolewe, lakini mpaka kufikia hivi hawakutolewa. Tumepata barua kuwa wao hao ma PO watabakia wao wao mpaka wakileta Messi ndio watakuwa replaced. Kwa nini hao ambao wako tayari kwa watakuwa replaced wasiwekwe sahihi, waache wale wale 9? Ama hii Messi ikirudi sisi tu tuenda tu kule kotini. Sisi uchaguzi uende kwa amani na kwa haki, na uchaguzi ukiharibika hatutokubali. Tukiibiwa kwa sababu mapio hatutokubali. Kutakuwa na uchafu mwingi sana hapa Kinondo. Naitwa Faiza, mwambia.
Haya, swali umesikia kwamba baadhi ya wakazi kwamba wanafurahia kujiuzulu kwa makamishna wa IEBC, ya kusema kwamba hawana imani na tume ya IEBC kwa kuandaa uchaguzi, na hivyo basi tunatarajia kwamba okay, samahani kidogo. Tunatarajia kwamba uchaguzi ambao utafanyika siku ya Jumatano utakuwa huru na haki, ambapo ushindani mkali unatarajiwa baina mgombea wa chama cha ODM Hamisi Pweza na ule wa chama cha Jubilee Juma Maone, wote wakitarajiwa kutoana kijasho siku ya Jumatano, na baadaye tutajua mshindi ni nani.